Huu ni usajili mpya ndani ya kikosi cha Young Africans, Mohamed Damaro, mchezaji ambaye ameanza vizuri binafsi kwenye michuano ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwenye michezo takriban miwili aliyocheza na mchezo wa mwisho aliocheza dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars. Alikuwa na moment nzuri sana kwenye hiyo mechi na alionyesha baadhi ya vitu ambavyo pengine hakuna nambari 6 alikuwa anavifanya. So far so good, alikuwa so soft. Walikosekana wale watu ambao kusema kweli wako strong, ambao watasababisha wachezaji wa timu pinzani waogope kupita kwenye hilo eneo na kulidominate eneo la katikati. Kwa mujibu wa Ali Shaban Kamwe, ameandika kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram na hapa naomba nikisome ili uweze kujua ni nini ambacho Ali Shaban Kamwe alichoandika. Kina maana kubwa sana kwenye content yangu leo na kwenye uchambuzi wangu leo kumuhusu. Anasema kwenye usajili huu tumepata kiungo na bondia kwa wakati mmoja. Sasa itategemea wapinzani wanataka huduma gani uwanjani. Damaro ana baya. Kuna mtu akaja hapa anasema kiufupi sana wanavyotaka tunataka, ndivyo ambavyo baadhi ya comment. Kwa nini amesema hivi? Damaro ni tofauti na nambari 6 ambao walikuwa ndani ya kikosi ya Young Africans. Kwa kuanza na Bala Musa Conte. Bala Musa Conte alikuwa ni hit and run person, ni mchezaji wa kuchukua mpira and then akimbie, si mchezaji ile aliyekuwa anafika ile toughness. Unajua kuna ile tunacheza tough match, tunaenda kwa vuruga eneo la katikati, tunaenda kuhakikisha tunakata umeme, tunaenda kuhakikisha kwamba kiungo chao akiwi comfortable at all. Walikuwa wanakosa watu. Duke Abuya akiwa akicheza kwenye ile eneo alikuwa hawi tough kwa kiasi hicho. Aziza Dabwila akicheza kwenye ile eneo anakuwa yuko tough kwa kiasi hicho. So amepatikana Damaro Mohamed Kamara ambaye he is so tough, yani he is so tough to the extent kwamba unaweza ukadhani Young Africans wanahitaji kutafuta namna ya kumanage asije akawapeleka kwenye shida zaidi, kwa sababu anafika sana na inawezekana ikawa inasababisha free kick na fouls, na anaweza kupata kadi na anaweza akakosa kwenye some big match. Lakini tukiachana na haya mambo ya kwamba yuko tough kwa kiasi fulani, anacheza sana rough, tumtazame kiufundi. Na hapa kuna watu ambao niliona wanajaribu kumcompare kwamba Damaro Mohamed Kamara ni copyright, I mean ni copy and paste ya Aucho. Mimi nikawaambia hapana, Aucho alikuwa na vitu vyake ambavyo ni agharabu sana kuvilinganisha na Damaro Mohamed. Although kama Damaro anaweza akajibidiisha, anaweza kufikia kwenye viwango vya Aucho kwa namna moja ama nyingine. Aucho alikuwa anausoma mchezo na anaamua mchezo uwe wa design gani. Aucho alikuwa haingii kucheza mchezo, ila alikuwa anaingia kuamua mchezo uwe namna gani. Ninaamini pengine hii kauli yangu imekuchanganya. Mchezaji anaingia kusoma mchezo mara nyingi anasubiri matukio yenu, haamue mechi kutokana na yale matukio yenu. Aucho alikuwa akimbii, amkabi kila mmoja, ila anakaba sehemu ambayo ana insurance 100%. Huo mpira naupata, na nikishaupata nitaamua sasa tempo ya mechi iweje. Lakini kwa Damaro anaingia kuucheza mchezo. That's why wewe inabidi uwe so smart kuhakikisha kwamba Damaro Mohamed hayupo kwenye kiwango chake, kwa sababu yuko energetic. Kitu cha kwanza ana energy. So kwa Aucho ni intelligence ya football, ni namna ambavyo anavyotafsiri matukio ya mpira, niwe wapi kwa wakati gani, nifanye nini kwa wakati gani. Lakini kwa Damaro Mohamed anaingia mchezoni kuucheza mchezo according yeye anavyotaka. Yani ni kwamba ninyi chezeni mpira wenu na njoni mnavyokuja mtanikuta mimi. There is nowhere to run. Utapatana na mimi tu automatically. And then nikishaharibu mchezo wenu ndipo napocheza mchezo wangu mimi. Nadhani hapo mmeanza kunielewa. Lakini pia Damaro Mohamed yuko so energetic kuliko Aucho. Lazima tuwe clear. Kwenye one versus one situation Damaro huchukui mpira, lakini kwenye eneo ambalo Damaro anahitaji kufanya maamuzi sahihi, anafanya maamuzi sahihi to the extent ambayo yanaleta maana kubwa sana. Kwenye hizi mechi za Zanzibar kuna magoli kama mawili yamefungwa yakitokea kwenye mguu wake akiwasaidia kwenye counter attack. Na Young Africans hiki kitu alikuwa anakikosa kwenye the way ambavyo anafanya transitional moments, kwamba kutoka kwenye hali ya kuwa na mpira kwenda kwenye hali ya kutokuwa na mpira. The way ambavyo Young Africans walikuwa wanafanya mambo yao ilikuwa ni tofauti na mara baada ya yeye kuingia. Ameingia manake ameenda kutoa ule wigo wa kwamba nina uwezo kuchukua mpira na nikiuchukua mpira ninajua niuweke wapi ili timu ianze kupata flow. So hii ni replacement sahihi kabisa ya Aucho, ni replacement sahihi kabisa, lakini I deserve kumfanyia hizo comparison kwa sababu kila mmoja ana uniqueness yake ambayo Mwenyezi Mungu amempatia, ambayo to be honestly au to be fair, hii huwezi kuipata kwa mchezaji mwingine, kila mmoja anakuwa nayo. Pedro Gonçalves ana kazi kubwa takriban mbili ama tatu za kufanya ili kumfanya sasa Damaro Mohamed Kamara hawe hatari zaidi na haifai Young Africans zaidi. Jambo la kwanza, anahitaji kudeal na tafu yake. Anahitaji kudeal na tafu yake. Anahitaji kumpa tactical issues za kufanya wakati anakaba afanye nini ili asijipata ametenda madhambi, asicheze rough, acheze tough. So kuna moment kadhaa atapitia hapo namna ya kumtoa mchezaji kwenye hizo eneo. Kwanza ni kumsoma mpinzani uliye naye, anatumia mguu gani, anafanya dribbling kwa kiasi gani. Si tu uende kumzuia, ila uende kumzuia na smartness. Unajua naenda kumzuia kwenye mguu, naenda kumzuia kwenye mikimbio, naenda kumzuia kwenye kitu fulani. So maana yake wewe hapo utakuwa unacheza tough na sio rough kama alivyo. Hilo ni jambo la kwanza. Anahitaji kurekebisha hiyo toughness yake na namna ya kujua kutumia hiyo energy yake ili kuipa Young Africans kile kinachohitajika. Na jambo la pili ambalo Pedro Gonçalves anahitajiwa kulifanya ili kuweza kumfanya Damaro Mohamed awe bora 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 zaidi ni kwenye eneo lake la transition moments, kwa sababu nadhani ni mzuri sana kwenye kukaba, ni mzuri sana kwenye kupiga pasi, lakini sasa inabidi watengeneze combination ya kwamba kama Damaro atauchukua mpira, ni nani ambaye atakuwa yuko willing kuchomoka ili mipira imkute, kama ambavyo Aucho alivyokuwa anafanya mara nyingi. Alivyokuwa akipata mipira anajua kabisa Pacome au Maxi Mpia au Aziz Ki wako kwenye position ambayo inabidi niweke sehemu fulani. Kama watafanikiwa kwenye hilo eneo, ni uhakika kwa 100% kwamba Young Africans sasa wataenda kufanikiwa kwenye eneo la kumtumia. Na jambo la mwisho ni kwenye positioning na anakaa wapi timu ikiwa na mpira na anakaa wapi timu isipokuwa na mpira. Nadhani kama hayo yote ataweza kuyamaster kwenye hilo eneo, atakuja kuwa moja kati ya viungo nambari 6 bora ndani ya kikosi ya Young Africans na pengine watawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Huu ni mjadala ambao nimeufungua kiufundi, niandikie hapo chini kwenye comment na tuendelee na mjadala. Unadhani atasaidia Young Africans kwa kiasi gani? Asante baba.